Any project ikiwa inaanza, huwa tunasema give the contractor enough support. Support ya kwamba anaweza kufanya kazi yake vizuri, environment iwe nzuri, yeye hajui watu wa hapa. Akiwa anaisha watu wa kibarua ni vizuri mumsaidie na mumpatie watu ambao mnajua watamsaidia, sio watu watamsumbua. Kidogo tusikie kuna makesi kesi hapa, mara manager ameanza kutatua kesi, bala mradi ufanye nini, uendelee. Kwa hivyo tungeomba kwamba you give him enough support so that he can make sure kwamba the project imeenda mpaka ikamalizika.
Wakati wa mwisho ambapo tulikuwa hapa tukizungumzia juu ya mahitaji ya kituo hiki, mojawapo ya swala lilijitokeza wazi ni kwamba itahitajika kuwe na nafasi zaidi ili kuongezea zile aina za ufundi ambao ama ujuzi ambao unafunzwa hapa na pia kuongezea idadi ya wanafunzi. Kwa hivyo kujengwa kwa darasa lingine litakuwa mbali na kuangalia mambo ya mahitaji ya COVID, kutaangalia pia kuongezeka kwa hizo trade na pia kuongezeka kwa wanafunzi. Vyuo vyetu vya anwai ndivyo vitatatua suluhisho ama litakuwa suluhisho kwa shida ya ukosefu wa ajira hasa kwa vijana wetu. Na wakati ambapo tutapata vijana wengi wakija hapa kupokea mafunzo juu ya ujuzi ama ufundi, tunajua hao ndio watatoka watujengee nje na hapa na pia waajiri wengine. Kwa hivyo kwetu hii ni hatua moja ambayo ni nzuri ya kutuwezesha kama serikali ya kaunti ya Taita Taveta kupiga hatua kuhakikisha kwamba tumeondoa shida ya ajira kwa vijana wetu.